Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Oh yes, mambo vipi mfuataji wa Top Level Tz? Ni time nyingine tena tunakutana katika channel yako namba 1 in town.
Yeah. Yeah.
Sasa kitu kikubwa ambacho kime make headline kwenye mitandao ya kijamii Bongo Tanzania, East Africa na Africa ni ngoma mpya ya King Kiba, Alikiba, So Hot.
King.
Ni ngoma ambayo iko hot kweli kweli, lakini pia kuna mijadala mingi sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama ngoma fulani ambayo imekopiwa katika nyimbo ambayo aliimba mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Dangote, Baba Lao.
Yes, yes. Yes, Simba Dangote, Baba Rao.
Watu wengi sana wamekuwa ikizua mijadala mingi sana ikifuatilia sana sana kwenye mikato ya video vile Alikiba alivyokuwa akicheza na plani zake. Watu wanafanisha na ngoma ambayo ipo kwenye upande wa Jeje.
Jeje, ya, kikweli bwana, ile ngoma ilivyotoka tu jamaa bwana wakaanza kulipuka mitandaoni, kila mtu anaamua kutoa povu lake bwana.
Yeah.
Bwana Alikiba bwana kaja na ngoma, lakini ngoma hii bwana kama kaingia kule kwa mshiaji Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia ile mikato yote mle ndani ni Jeje kabisa, na sasa pale ndipo imepelekea mashabiki wengi sana kuweza kulipuka na comment nyingi sana kutiririka kwamba jamaa kama anafuata nyayo hivi za mshikaji ili naye kukaa kwenye mstari zaidi.
Yeah. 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 Hatari sana.
Na ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye amekuwa akipiga viwazi wengi sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kuliko wasanii wengine.
Yeah.
Sasa hivi na ukiangalia Alikiba naye ngoma zake zinaanza kutembea tangia kipindi kile alivyotoa ile ngoma ya Dodo, kumweka pale Queen Video, Hamisa Mobeto, ambaye tayari shazaa na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Da, kusema kweli ukiangalia sasa hivi vile vitu ambavyo vinaenda unaweza ukajiuliza mara mbili mbili, Alikiba mwaka huu amekuja na mawazo gani?
Yeah, sawa.
Umeona? Ukiangalia vitu vingi ambavyo anaifanya Alikiba sasa hivi kama vinahusishwa sana na vitu ambavyo vinaendelea Wasafi.
Yeah.
Ukiangalia wimbo wa Dodo ambao umezungumzia wakati unatoka, ni wimbo ambao umezua gumzo nyingi sana baada ya video vixen kukaa Hamisa Mobeto.
Hamisa, yes.
Watu wakauliza inakuwaje?
Inakuwaje?
Kule Hamisa Mobeto, Diamond Platnumz ni wazazi wale. Diamond atamchukuliaje kufanya nyimbo na mpinzani wake ambao wote wanagombania ufalme wa kiti cha mwanamuziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yes.
Lakini ukiangalia pia kwenye wimbo mpya, ukiangalia kwenye video kuna party ambazo watu wameziona kabisa ambazo zinaenda katika wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wanataka kujiuliza hapa, kuna kitu gani ambacho Alikiba anakiwaza? Kwa sababu kuna kipindi mwaka jana Diamond Platnumz alikuwa kama mtu fulani ambaye alikuwa anataka amsogeze Kiba karibu hivi. Lakini Kiba akawa kama anataka kuchomoa ni kuvimba fulani.
Jamaa kama atakuchomoa mguu nje mguu ndani hivi, kula.
Kuvimba fulani.
Lakini ina ile ilipelekea Alikiba kama lilipuka hivi.
Yeah. Yeah.
Kama alitoa povu hivi na
Alitoa povu sana akasema atatoa tamko. Akasema kuna tamko ataitoa. Lakini hii kwa upande wa watu wengine wanaweza kuona labda ni kitu ambacho kama Alikiba anaangalia biashara zaidi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia Diamond ni msanii ambaye anazungumzwa sasa hivi Afrika nzima.
Yeah.
Kwa hiyo unapofanya vitu ambavyo vikaonekana kama ambavyo wanafanya ideas za Diamond Platnumz, kwa hiyo inamaanisha kama unatafuta sehemu ya kwenda wewe kufanya nini? Kupiga viewers wengi yani.
Yaani jamaa kama amepata upepo hivi.
Kwa sababu umeangalia Dodo baada ya kuhusishwa sana na Hamisa Mobeto na Diamond, ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikaa sana trending, lakini pia tofauti na trending ina viewers wengi sana ukiangalia sasa hivi.
Yeah.
Lakini hii sasa hivi baada ya kuhusishwa kwamba ni copy and paste katika wimbo wa Diamond Platnumz wa Jeje, ni kwamba viewers wanatiririka zaidi, kwa sababu watu wana tabia moja, wanapoona labda kitu fulani kinafananishwa kitu fulani, watu wanaenda kuhakikisha.
Yeah. Je, haya mambo ni kweli ama ni aje?
Umeona? Sasa ile kuhakikisha unamuongezea mtu viewers.
Yeah, you.
Kwa hiyo ile kufananishwa vile kunamuongezea Alikiba watu wa kumfuatilia zaidi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona ni kama Alikiba anacheza na upepo vile ambavyo unakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo anaangalia upepo sasa hivi uko kwa msanii gani.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo upepo ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anaonekana yuko juu sasa hivi Bongo Tanzania. Kwa hiyo hata na yeye mwenyewe pia anapoona kuna vitu fulani akivichukua kule atazungumziwa, kwa sababu watu wamezoea kwamba ukimzungumzia Alikiba lazima utamzungumzia na Diamond, kwa sababu ni watu wawili ambao wote wana heshima kubwa sana ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huu ujio wa hii ngoma ya So Hot ya Alikiba ina maana lengo kubwa ni kwamba Alikiba anataka kuzungumzwa na yeye kama Diamond.
Wasanii wawili wakubwa sana. Inaweza ikawa hivyo, lakini kitu kingine ni kwamba unajua wasanii bwana wanakuwa na vitu vingi. Inaweza ikawa watu wanasema kwamba amekopi na kupesti, kumbe So Hot ilikuwa ni video ya kwanza kushutiwa kabla ya Jeje.
Kabla ya Jeje.
Tuseme tu ilichelewa kutoka. Kwa hiyo inaweza ikawa labda ideas zimegongana, Umeona, unajua kuna kitu ambacho ideas zinaweza zikagongana na kitu kikaonekana kufananishwa, lakini pia watu hawaelewi labda Alikiba ilikuwaje, kwa sababu Alikiba na Diamond ni mtu ambaye haelewani, na Alikiba anaonekana ni mtata kabisa, yani hataki kabisa
Hawaelewani kabisa, yani pale, yani kama paka na panya kabisa pale. Unajua wanasemaga yani hata kama idea zimeendana na hiyo labda idea yako ulisha tayari ifanyia kazi, na maanisha kama umeshaifanyia labda video kipindi kile Diamond alipotoa ile Jeje, sasa labda Alikiba naye angeibuka pale pale akaachia ngoma.
Yeah. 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 Yeah.
Sawa, lakini kakaa muda mrefu sana, ina maana jamaa kama alikuwa anaisoma Jeje hivi ili kwamba na yeye aje na mfanano hivi.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi wale views wa Diamond wale, sasa hivi ujio wa hii So Hot ya Alikiba, maana yake sasa wanaenda kule kuiangalia ile Quarantine, nyimbo mpya ya Diamond, yani views kama walikuwa milioni 2, basi wataganda pale pale wanaenda kwenye So Hot ya Alikiba.
Yeah. Wanaenda kule kuiangalia. Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sasa hivi kitu ambacho kinatembea sana ni ngoma ya Alikiba, ndio habari ya mjini.
Yeah. Yani ule ni upepo ambao ameamua kuja nao, na ndio maana wiki hii nzima ukiangalia kwenye page ya Instagram ya Alikiba alikuwa ana posti sana So Hot. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba hichi kitu ambacho anaenda kukitoa kinaenda kuwa gumzo sana sana sana. Na ukiangalia ni kweli malengo yake yametimia. Ni kitu ambacho kinazungumziwa, na kuzungumziwa hivi ni kwa maana yeye anazidi kupiga pesa ule.
Na jamaa sasa hivi inasemekana jamaa akajifungia ndani kabisa, anasikilizia tu yani mapovu ya watu mitaani huko hali ikoje.
Umeona?
Lakini bwana, mimi jana nilipita pita mitandaoni bwana.
Ne. Yeah.
Jamaa alivyoachia tu ile ngoma, nikapita bwana, nikasoma comment, nikakutana na comment moja, jamaa anaitwa Ali Juma. Jamaa alicomment bwana, Alikiba, wiki mbili zilizopita, hizi wiki mbili ambazo zimepita uliipigia promo sana hii nyimbo kwamba kuna nyimbo inaitwa So Hot inakuja, lakini mbona kama imekuja una mfanano hivi sasa. Hii inapelekea kwamba yani Alikiba tunakuona kama ubunifu hivi umeshuka hivi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na hii sasa ndio mapovu hayo yaliendelea kumiminika na mpaka dakika hii labda huko Alikiba aliko anasikilizia tu hali ikoje, mashabiki mapovu yao yamefikia level ipi mpaka dakika hii.
Yeah. Unajua kitu ambacho kilikuwa watu wengi sana wanakidisi kwa Alikiba ni kwenye swala la ubunifu. Watu wengi walikuwa wanadisi kwamba Alikiba anaweza akatoa audio nzuri sana ikaeleweka sana, lakini kwenye video wakashangaa na kuja anakuwa mtu fulani wa kufeli hivi. Na watu walikuwa wakimdisi kutokana na vitu wanavyowavalisha video vixen wake, wengine wakisema kwamba video vixen wake pia hawavalishi vizuri, yani kwenda na wakati sasa hivi. Lakini ukiangalia kwenye So Hot, japokuwa tunasema amecopy na kupaste, hata ukiangalia video vixen mavazi ambayo ameyavaa ambayo ni yale ambayo anafanana na alova video vixen wa Jeje.
Ni yale ya Wajeje
Kwa hiyo ukiangalia hata sasa hivi Alikiba ameweza kumvalisha video vixen kisasa.
kisasa
Unajua Alikiba ni mtu fulani ambaye hapendagi vitu vile vya kusema vya kiuniuni. Na utamwona Alikiba baba kaweka wadada amekaa style za tofauti, yani video vixen wamevaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yao sana. Lakini sasa hizi video mpya tunaona amelifanya hilo, labda anakuwa amechunguza, ameona kama biashara yake ya muziki inashuka. Kwa sababu mashabiki wengi wa muziki wanapenda vitu vya ajabu ajabu.
ndio maana kama amshamsha kama zile
Ya amsha amsha fulani. Hata ukiangalia kuna mwanamuziki mmoja Marekani anaitwa 6 nini fulani, sio 69 nini huyo. Mwanamuziki fulani ambaye ametoa wimbo fulani, ni wimbo ambao unaonekana mbaya sana, matusi sana mengi, lakini unakimbiza viewers kutokana na wale wadada ambao wameweka kwenye video vile walivyovaa. Kwa hiyo watu wanaweza asipende nyimbo yako, asipende nini, lakini ile video akaja ikamshawishi yeye kutazama.
yale vitu ambavyo umeviweka mle ndani na watu gani ambao wamesheki mle ndani ni watu wa aina gani.
Anaviona mle ndani. Yeah. Yeah.
Lakini kitu kingine bwana, watu wanasema Alikiba bwana, hii ngoma hivi, hii ngoma ulivyoitoa kama italeta hapa katikati hapa Diamond labda kuna kitu anaweza kajibu hapa katikati. Sioni kama yuko kimya kwa sababu ngoma tangia itoke mpaka leo hii mpaka dakika hii tunavyozungumza hapa ni kwamba ni mashabiki tu ndio wanalipuka mitandaoni huko, hali sio nzuri mpaka dakika hii.
Yeah.
Lakini Diamond katulia mpaka dakika hii, lakini pia Alikiba mpaka sasa hivi hakuna tamko lote ambalo
Hapa mzee unaweza ukaonaje kuna kamchezo ambao unatuchezea nini ya watu wawili?
bwana, mimi kwa mtazamo wangu, lakini sizungumzi kwa upande wa mtu mwingine, labda kwa mtazamo wangu naweza kusema labda kuna kitu ambacho kipo katikati hapa chini ya carpet, kwa sababu Alikiba kama Alikiba ni msanii mkubwa na alianza muziki kabla ya msanii Diamond Platnumz kuingia kwenye game.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anapokuwa anafanya muziki kwa kusample kama hivi, huenda labda ni njia pekee ya kuweza kulimaliza lile bifu lao la Diamond, bifu lao kati ya yeye na Diamond Platnumz labda lipo chini chini, ngoja tuliache. Unaweza kushangaa ndo njia zao za kumaliza. Huenda hata Diamond anajua hii ngoma hii.
Kwani wewe kwa upande wako unaweza kuona kwamba kati ya Diamond Platnumz na Alikiba nani ambaye hataki kulimaliza beef?
Bwana, mimi hapo ningependa tu niwaachie mashabiki bwana, hebu dondesheni comment hapo bwana, ni muda wenu sasa kutiririsha comment zenu hapo chini.
Bwana, kitu kikubwa ambacho kinazidi kuhappen vibaya kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo ya So Hot ya King Kiba.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo inazungumzwa sana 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 kutokana na vitu ambavyo vimekwenda, lakini watu wanaifananisha nyimbo ya Jeje ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni maneno ambayo mashabiki wa muziki wanakuwa kama hawaelewi hivi Alikiba amefanya kitu gani kutokana na vile ngoma ipo.
Yeah.
Kwa sasa kwenye upande wa video, audio watu wanaona kama iko sawa, japokuwa kwenye audio kuna sehemu ambazo zinaonekana kama Alikiba amechange hivi. Kama amejitahidi kuchange kuingia kwenye style za vijana, maana watu walimsumbua sana, bwana unatupigia bolingo sio bolingo sio nini. Sasa amechange amerudi kwenye muziki ambao anaipiga vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazungumzwa sana sana sana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaja comment yako hapo. Wewe unaonaje swala hili la Alikiba na Diamond Platnumz? Acha comment yako hapo ili mali tuweze kwenda sawa. Lakini ili uwe mtu wa kwanza kufuatilia update zetu, unaweza ukabonyeza alama subscribe, kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama
Alama kengele 10 10 10 10. Bwana, cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba wewe ni moja mafans kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa Bongo Dar es Salaam, ni Top Level Tz.
Yeah.
Comment yako ni muhimu sana shabiki yetu bwana, kwa sababu tumekuwa na wewe muda mwingi sana. Kwa hiyo drop comment yako bwana ili mambo yaweze kwenda sawa. Kinachozungumza sasa hivi mjini hapo ni kwamba ngoma mpya bwana So Hot ya King Kiba kucheza mule mule kwa jamaa.
Yeah.
Lakini anyway, drop comment yako bwana hapo, au sio?
Yeah.
Yeah.
Bana, mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don.
Mnyama mkali au vipi? Mbona uweki yale maneno yako yale bwana, mashabiki wamehamisi bwana.
Au sio?
Wanataka wasikie Ngovi the Don, mnyama mkali.
Mnyama mkali. Yeah, hatari sana.
Au sio? Sasa
Bwana, mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don, mnyama mkali.
yeah.
Bwana, pembeni yangu pale ni
Bwana, mimi jina lile lile bwana wewe, nipeleza bwana. Mwenye mandevu mengi bwana, au sio?
mtu mzito, bosi mzito, Pweleza TZ.
Mtu mzito Pweleza TZ.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level Tz. Cut.